Ulishawahi kupitia wakati fulani kwenye maisha unakuwa unatamani uingie kwenye kichwa cha mtu, kwenye moyo wa mtu, kwenye fahamu za mtu ili uchukue nafasi. Na hichi kitu inawezekana umekuwa ukikitafuta sana kwa mpenzi wako, kwamba popote anapokuwa, anachokifanya, anachokihisia na lolote analolipitia kwenye maisha, basi wewe uwe ni leading role kwenye akili yake. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kama unataka umtawale, umwendeshe, lakini muda mwingine upewe mapenzi yaliyopitiliza kwa mtu yeyote, lazima ukae kwenye kichwa chake. Na ukae kwenye kichwa chake, huwezi ukachukua sululu, ukachukua nyundo, ukachukua msumari kwamba toboa kichwa, ingia. Hapana. Kuna mbinu za kucheza na akili ya mtu na kuingia ndani yake ili asiweze kusahau. Njia pekee ni kumsahau. Njia pekee ni kuwa mbali. Njia pekee ni kutengeneza historia fulani kwenye maisha yake alafu ukapotea. Najua nataka nikwambie kwamba watu wanaotafutwa sana hapa duniani ni wale watu waliofanya kitu cha thamani alafu akatoweka. Ndio maana leo utasikia historia ya mtu fulani inasoma, rekodi ya mtu fulani, kitu fulani cha mtu fulani aliwahi kufanya kitu hichi. Kwa nini? Kwa sababu walifanya vitu vya thamani alafu wakaondoka kwa muda. Walivyoondoka, ina maana kile kitu walichokiacha mpaka leo. Sasa leo nataka nikuulize, sawa umeachana na ex wako, lakini umeacha kovu gani kwenye akili yake? Kuna jambo ambalo ulishawahi kufanya ambalo ukiondoka atakukumbuka? Let's say ulikuwa ni mtu ambaye unamjali sana, unamhendo sana, unamsaidia, unamsapoti, mnyenyekevu, mpole, asiye na mawaa. Lakini kwa sababu aidha ya tamaa zake za mwili, kutokuwa na nguvu ya maamuzi, lakini pia muda mwingine ulijisahau ukateleza, ukajikuta umevuka mipaka na kuwa king'ang'anizi na kuwa mwenye wivu juu yake, basi akaona ni weakness kubwa sana. Nataka nikwambie kwamba mtu ila akuweke mbali, kitu kinachokuja kuweka mbali sio kitu kizito, sio kitu kigumu, sio kitu ambacho muda mwingine yani kinashangaza, ila ni pale kwamba amekosa uhuru kwa namna fulani na kile kitu alichonacho ameshakizoea, kimeshavuka ile mipaka ya urafiki, kimeingia kwenye mazoea, basi anakiona hichi kitu mbona cha kawaida bana. Sasa nataka nikwambie, ili uzidi kupendwa, kuthaminiwa na kuonekana wa thamani kwa mpenzi wako, ex wako, mtu yeyote, usije ukatengeneza hali ya kuwa mtu wa kawaida. Ukiwa mtu wa kawaida hauna thamani hapa duniani. Ukiwa ni mtu wa kawaida hautothaminika, hautojaliwa, na muda mwingine utaanza kupuuzwa. Ex wako, mpenzi wako, mfanye akuone ni kitu cha thamani. Kitu cha thamani, badili tabia yako. Kitu cha thamani, weka mipaka kwenye maisha yako. Kitu cha thamani, tengeneza mazingira ya kuwa adimu kwenye maisha yake. Kitu cha thamani, usikubali kirahisi. Kitu cha thamani, kuwa ni msiri wa udhaifu wako. Usiweke waza akajua unampenda kupitiliza. Ukifanya hivyo atakuendesha kwa sababu atajua tu utastiki kwake hata kama akikuumiza. Watu wengi wanaopendwa sana huwa wanawaumiza wenzao kwa sababu wao wanahisi wamezaliwa kuwa na nyota ya kung'ara, nyota ya kupendwa. Kumbe hawajui hichi kitu ni upepo tu. Maisha yako unapopendwa na mtu, usije ukajisahau ukaanza kumnyanyasa kwa sababu anakupenda, ukaanza kumtesa kwa sababu anakupenda. Anapogundua kwamba unatumia udhaifu wake kumnyanyasa, siku akibadilika, maisha yako yatakosa mwelekeo. Ndio maana nataka nikwambie, dunia hii inaendeshwa na kitu kinaitwa karma. Unapomfanyia kitu baya mwenzako, basi tegemea kupata malipo yale yale na mara saba yake. Ndio maana lazima hapa duniani ishi, usiwe na matatizo na mtu, ishi wapende watu wote, ila usimwamini hata mtu mmoja, usimchukie hata mtu mmoja, lakini pia usimwogope mtu yeyote. Ex wako usimwogope, yule ni makapi, yule ni tone tu la maji, na maisha yako ya thamani sana kama ukianza kuyajiheshimu, kuyajali, kuyathamini na kuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani. Asante sana. Naitwa Johannes John. Nawapenda sana and see you on the next lesson.